Karibu katika mfululizo wa vipindi vya Darasa la Uongozi. Vipindi hivi vinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi kutoka katika huduma ya The Voice of Hope Ministries.
Mavazi yanayochora sehemu zao za siri mvulana na kuonyesha muundo wa sehemu hizo, epuka. Kuna tu mavazi fulani hasa vya mazoezi mazoezi na tufahamu tu tight fulani, unakuta mimi si bwana niko napiga tizi zangu nini nini, lakini ukiangalia hicho kitaiti kimemchora, yani the whole structure ilikoanzia magharibi mashariki inaonekana. Kwa hiyo hizo nazo ni baadhi ya nguo ambazo inabidi ujiepushe nazo. Alafu pia wavulana, unajua, ngoja niwaambie, wanaume huwa wanavutwa kwa kuona. Akionwa, ndio maana unaona vitu vyao vingi hapa ni vichache, kwa sababu wanavutwa zaidi na wanawake. Aone kwa mwanamke, na akiona ndiko anasisimka. Kwa hiyo macho kwa mwanamke, kwa mwanaume it's a very sensitive area. Ni tofauti na wanawake. Hao wanawake hao wasichana hawavutwi na mambo ya kuonaona, sijui amemwona mvulana kamtane. Lakini wavulana kuna smaku kubwa kwenye macho. Ikimumlika paja la msichana ananasa pale. Anaweza hata akajikwaa. Miguu inaenda huko, macho yanaenda huko. Kaona. Kwa hiyo kuna utofauti. Sasa nyinyi vijana nitaka mjue hilo kwamba kuna utofauti kati yenu nyinyi wavulana na hawa wasichana. Kwa hiyo unapovaa nguo kama mvulana, vaa nguo ambayo iko sawa. Kuna nguo zingine ukivaa au suruali nyingine ukivaa, halafu wakati mwingine tunaenda kwenye masherehe huko au unakutana na mazingira ambayo yanakufanya unasisimka. Sasa kuna aina ya nguo ambazo zingine ukivaa ukisisimka, hata dada katika Bwana anajua, maana anaona kabisa kuna mahali panapumua. Na kama wewe unajijua ni mdhaifu kwenye eneo hilo, unaenda kabisa kwenye masherehe huko, na wakati mwingine kwenye masherehe mnaambiwa haya pangeni chakula, au kwenye makambi kama haya pangeni chakula, kila nani hapa sasa, kila mtu na sahani yake, tunaenda kupakuliwa chakula. Alafu sasa aliyeko mbele yako ukimwangalia, kila mnapo banana banana kwenye zile foleni, unaona unaguswa na kitu ambacho ukielewi. Na ile foleni ya chakula ni ndefu mpaka uje umfikie mgawaji. Kwa hiyo unakuta viungo vinasisimka, ule mbanano mbanano ule, na ukiangalia kitu kinachokubana hapo mbele yako unajikuta kama kauzalendo kidogo, ndio nimejaa roho ndio, lakini unaanza kuona mwili umesisimka, matendo yanaanza kubadilika. Sasa nguo ulizovaa wakati mwingine mpaka watu wanashtukia, he, wewe vipi tena?